Tunafanya by faith.
Yes.
Tunaingia huko walipeleka by faith.
Ndio. Kuzimu.
Tunapigana vita ya kiroho.
Ndio.
Yes.
Tunaambia misemo
Yes.
Yes.
haitaongea tena.
Ndio.
Yes.
Shetani
Yes.
Yes.
hautaongea tena.
Yes.
Majini
Yes.
Yes.
hautaongea tena.
Taongea.
Ah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Yeah.
Amen.
Ninasema hivi, by the power of the Holy Spirit,
Yes. Yes.
Yes.
by the power of the Holy Spirit and the precious blood of Jesus Christ, tunaenda kuvuka milango ya kuzimu.
Spirit. Jesus. Yes. Ndio.
Tunaenda kuvuka maroho ya manyanya na maroho ya mababu na maroho ya shetani na mizimu ya majini.
Yes. Ndio. Yes.
Yes.
Ndio.
Haitatuweza tena.
Yes.
Yes.
Tunaivuka leo.
Oh.
Soma hapo.
Fahari yako imeteremshwa kuzimu,
Fahari yako imeteremshwa kuzimu.
pamoja na muziki wa vinubi vyako.
Ate pamoja.
Na muziki wa vinubi vyako
Oh, yo, yo, yo. Hata ile muziki ulikuwa unafurahia, nyimbo ulikuwa unafurahia, zote zinapelekwa wapi?
kuzimu.
Kuzimu. Wanakufuga ufahari wako wote, wanaharibu njia zako zote, wanaharibu kazi yako yote. Lakini nasema siku ya leo, ikiwa Yesu ako uhai na alishinda kifo na mauti, hata sisi tutashinda shetani. Na ninatangaza leo,
Yes.
Yes.
mahali waganga wanasikiliza,
Ndio.
Yes.
mahali majini inasikiliza,
Yes.
Yes.
siku ya leo tunachukua mipango yenu
Yes.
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 na tunairudisha
Yes.
Ndio.
kule imetoka.
Paka.
Yes. Jesus.
Jesus name.
Aha.
Chini mabuu ndiyo kitanda chako.
Ate
Mabuu ndiyo kitanda chako.
mabu ni nini?
Maggot.
Maggot.
Maggots.
Yani ile kwa choo ile inatembea kwa choo ya white ndio umefanywa, yani hiyo ndio imekuwa kiti yako, hiyo ndio umekuwa ukiekalishwa, hiyo ndio ukikuwa timfuraha yako.
Vigunyo.
Yani maisha imekuwa ya kilio na shida. Na hivyo ndio shetani anataka tukae na shida, na tukienda pale aanza kutukura. Tunasema hata tukura tuko uhai.
Yes.
Endelea.
Na wadudu ndiyo blanketi lako.
Chini.
Semeni shetani tumemkataa.
Shetani tumekukataa.
Kataa shetani.
Tumekataa hiyo shida.
Kataa hiyo shida.
Tumekataa hiyo shida.
Tumekataa hiyo shida.
Tumekataa hiyo shida.
Kataa hiyo shida.
Tumekataa hiyo uchawi.
Kataa huo uchawi.
Tumekataa hiyo uchawi.
Tumekataa hiyo uganga.
Tumekataa hiyo uganga.
Kataa huo uganga.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
This is the problem. In your problem, in your problem, in your problem. Ati tunalalia
Magunyo.
magunyo.
Aye.
Tunajifunika magunyo.
Magunyo.
Yaani shida kwa shida.
Juu ya shida.
Shida juu ya shida. Ndio unakuta wamama wengi hapa wanatokwa na uzaa kila wakati.
Na madudu.
Na madudu kwa sababu ya hizo vitu za mapepo. Ndio inakuja kutufunika na kutumaliza. Lakini tunaambia shetani hata maukimwi ni mapepo ambayo imetumwa, ni mapepo imeletwa kwa watu.
Ndio. Ndio.
Yes.
Tunasema siku ya leo,
Yes.
Leo.
hiyo mizimu ya ukimwi, hiyo mapepo ya ukimwi, hiyo maagano ya ukimwi
Ndio. Yes.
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 inaenda kuondoka.
Yes.
Jesus name.
Hallelujah.
Wengine wanaambiwa ni fibroid. Fibroid ni nini? Ni manyama ambaye haiwezi kujulikana kule imetoka. Inakaa uzaa, inakaa kwa mwili inazaa huko. Niyo mapepo imeingia kwa mwili.
Ndio.
Tunatangazia shetani leo.
Yes.
No more.
No more.
Yes.
No more.
No more.
No.
No more.
No more.
No more.
No more.
No more.
No more.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Mstari wa 12. Jinsi gani ulivyoporomoshwa toka mbinguni,
Sikia sasa, hapo ni shetani. Jinsi sasa, sikia shetani, jinsi gani ulipromoshwa kutoka
mbinguni,
Mbinguni
mbinguni.
wewe uliyekuwa nyota angavu ya alfajiri.
Sikia, wewe ulikuwa nyota angavu ya
Alfajiri.
alfajiri.
alfajiri. Shetani. Sasa hapo ni shetani, ni shetani. Aliangushwa kutoka mbinguni. Shetani alikuwa nyota. Biblia inasema shetani anaitwa Lucifer kwa njia nyingine. Na anasema alikuwa malaika wa Bwana ambaye alikuwa anaongoza sifa. Alikuwa anang'aa, akirukaruka hivi watu wote wanajazwa na Roho Mtakatifu. Akifanya hivi watu wote wanametameta. Lakini akafukuzwa kutoka mbinguni, akateremshwa kuzimu. Sasa anataka hata sisi tuende kuzimu.
Hiyo nyota zake tumezikataa.
Yes.
Jesus name.
Ndio nimekuambia shetani ni nyota moja, na anaenda anachukua vitu zake za kuzimu, anakuja anapata maishani mwako, nyota yako inaondolewa, nyota ya shetani inabaki hapo. Sasa unanjika?
Yeah.
Nilikwambia shetani yako na nyota yake. Alikuwa mbinguni, akateremshwa mpaka kuzimu. Sasa anataka wewe na uishi na hiyo shida. Anajua vyema kile tumewekewa. Hakuna kitu shetani ajui. I'm telling you, hata ukiomba shetani anajua ni nini unaomba. Anajua. Hata ukitembea anajua ni nini unataka. Hata anajua kile umewekewa mbinguni. Kwa sababu Yesu alituma ulimwengu akuje aokoe. Kwa sababu Mungu alipenda ulimwengu na tumetayarishiwa mahali mzuri, manyumba mzuri, magari mzuri, madoa mzuri, kazi mzuri, hata mbinguni kule tutaenda ni kuzuri. Shetani kinajua, kina make sure kimefunja imani yako ndio urudi nyuma. Ae.
Hello.
Na shetani utafuta mtu akitaka kukumaliza atakwambia, brother, hata hiyo kanisa unaendaga, unaona wale mama wa kanisa pale wanakuombea maombi machafu, bibi yako asipate mtoto. Eh? Na hebu siku moja uangalie mama mwingine pale afungagi macho. Siku hiyo kita make sure mama moja pale hajafunga macho. Ukifungua hivi utakuta mama fulani amekuangalia hivi. That's how the devil work.
Yes.
Si anajua unataka mtoto na atakuonyesha ile njia, utaona kama ni ya ukweli. Shetani mambo yake ukaa kama ukweli, lakini ni uongo mtupu. Shetani atakutoa katika njia za Bwana na akwambia na kwa mganga ndio utafaidika. Mashida inaingia kabisa. I am telling from today, huyo ambaye alifukuzwa na Mungu hata zuia tubarikiwe. Sisi tumepatiwa nguvu na uwezo kumuliko, na tutamkemea na tutamuharibu na tutamuangamiza katika
Yes. Ndio. Yes. Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
soma.
Jinsi gani ulivyoangushwa chini, wewe uliyeyashinda mataifa.
We ulishinda mataifa, sikia. We ulioshinda mataifa, Alishinda mataifa kwa kiroho. Mataifa ni watu wengi. Alishinda wa
Mataifa. Mstari wa 13, wewe ulijisemea moyoni mwako,
Shetani, wewe ulijisemea kinywani mwako,
nitapanda mpaka mbinguni,
nitapanda mpaka mbinguni,
nitaweka kiti changu juu ya nyota za Mungu,
nitaweka kiti changu juu ya nyota.
juu za Mungu.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Nimekuambiaje? Ana shetani sasa, sikia hii. Sikia hii. Shetani hujiinua ndani ya maisha yako. Na anajiinua hata anajifanya kama Mungu. Hapa inasemekana aliteremshwa kutoka mbinguni akapelekwa kuzimu. Sasa anajiinua hiyo nyota, anasema nitaweka kiti yangu juu ya nyota.
Za Mungu.
Za Mungu. Kiburi.
Nyota
Za Mungu.
Za Mungu.
na nyota ya Mungu ni wewe na mimi na mwingine hapa.
Yes.
Nyota ya Mungu tumepatiwa tubarikiwe.
Yes.
Nyota ya Mungu tumepatiwa tushainishai.
Yes.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini shetani amejiinua, anaenda nakaa pale, anatoa nyota yako, anaweka nyota yake.
Kiburi.
Anajifanya kama Mungu. Anakaa pale na kuambia brother, hata bibi yako si alipata mimba. Sasa haupati kazi. Utajua ni mimi nasemaga. Yaani anajifanya kama Mungu. Na akikuonyesha mzuri, unaona kama ile huduma umehudumiwa ni kama ya uongo.
Nitaweka kiti changu juu ya nyota za Mungu, nitaketi juu ya mlima wakutanapo miungu, huko mbali pande za kaskazini. Mstari wa 14, nitapanda vilele vya mawingu,
Nitapanda vilele za mawingu,
nitajifanya kuwa sawa na Mungu mkuu.
nitajifanya sawa kama Mungu mkuu. Unasikia? Kwa hivyo shetani atajiinua. Mambo mengine utaona kama ni Mungu anafanya, kumbe ni shetani anafanya. Amejiinua. Shetani anataka kuonyesha ako na uwezo. Shetani anataka akupinge kwa sababu hajaamini ya kwamba alifukuzwa mbinguni. Yaani anaenda mpaka, na ndio unaona shetani alienda kwa Mungu akamwambia Mungu, mtu yako Ayubu hakupendi. Ni vile umempatia mang'ombe mzuri na mbuzi mzuri, hebu mteze kidogo. Hebu mjaribu kidogo uone kama hata backslide. Shetani hujaribu mtu kwa njia zote.
Akitaka kujaribu Pastor Mwai anaweza kuja na njia moja. Anijaribu kitu aone kama nitabadilika, aone kama nitabackslide. Lakini nikisimama na utakatifu lazima tutashinda katika jina la Yesu Kristo.
Sure.
Sema amen.
Amen.
Amejiinua, amejiweka kiwango moja na Mungu. Shetani ni mwingine. Sasa anajiinua, anakuletea mapepo, inaongea na wewe, inafanya tabia moja na wewe, unasikia umefurahishwa, kumbe sio Mungu, ni shetani anakutembelea usiku. Leo tumemjua na tunaenda kumkataa na tunamuondoa na tunamuangamiza
Jesus.
Ndio.
katika
jina la Yesu.
Maliza hapo chini.
Lakini umeporomoshwa hadi kuzimu.
Aha.
Umeshushwa chini kabisa shimoni.
Lakini umeporomoshwa hadi kuzimu, umeshushwa chini kabisa shimoni.
Shimoni.
Sema amen.
Amen.
Tunasema leo mipango ya shetani tumeiteremsha mpaka kuzimu.
Yes. Yes. Jesus name.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani hana uwezo. Wewe kwanza ndio uko na nguvu. Wacha kusemaga hii mapepo inanipiga pastor, siwezi. Yesu ako na nguvu.
Sure.
Na hakuna jambo haiwezekani kupitia kwa Yesu. Furthermore, wacha nikwambie. Yesu alisema wale watakaoniamini watafanya zaidi ya haya ninayofanya.
Amen.
Siku hizi ukifanya muujiza watu wanasema ni shetani. Shetani hawezi kuponya mtu. Shetani hawezi patia mama mtoto.
Ndio.
Shetani hawezi kukupatia kazi.
Hawezi.
Shetani hawezi ondoa ukimwi.
Ndio.
Lakini Mungu ambaye ametuita, yeye ni Jehova aishiye milele.
Ndio.
Lazima atashuka na atafanya ishara miujiza.
Yes. Ndio.
Shetani ako chini ya miguu yetu. Ako kuzimu na lazima tumukanyage na tuvuke njia zake.
Yes.
Tuvuke mipango yake.
Yes.
Tuvuke mawazo yake. Tuvuke manyoka zake.
Yes.
Shetani hana uwezo. Walifuata nyota ya Yesu. Wakati alikuwa anazaliwa, wakaifuata, walienda kumaliza nyota ya Yesu. Lakini Jehova akatoa nyota, akaificha, wote wakapotea.
Yes.
Yes.
Nasema hata leo nyota yako
Yes.
Yes.
hawataipata tena.
Yes.
Jesus name.
Jesus name.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wataenda kwa uganga, kwa kafuele, waanza kusema kuja kuja Wanjiru, ashenge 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 ashenge. Nataka picha ashenge. Wakiangalia hapo wanaona msalaba imetoka hapo, imeandikwa blood of Jesus Christ.
Yes.
Badala wa kuone wanaona blood of Jesus Christ.
Yes.
Unajua watu wanafanya namna gani? Sasa mnafanya soko kasi na wao kwa biashara. Akijua anataka kukuroga, anakujaga kwako, aitishaki pesa mingi. Nataka unipatie 1000 au 100 au 20. Unampatia. Hiyo inaenda inafugwa, inawekwa kando. After few minutes anakuletea anasema hata ile 100 yako nimepata, shika. Kumbe sio ile yako. Yako ameshukua, amekuletea ile ya mganga ndio ufuge biashara yako. Ninasema siku ya leo, hiyo ya waganga ambayo wanakuletea, ambayo wanafunga biashara yako,
Yes. Yes. Yes.
Yes.
wanafunga kazi yako, Mungu anaibadilisha.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nyota yetu inaenda kuwaka.
Ndio.
Itawaka tena.
Yes.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Wakati walikuwa nafikiri wameua nyota,
Yes.
Yes.
wakaiua, wakaiweka msalabani, ikakufa, ikaenda kaburini.
Yes. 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 Yes.
Siku ya tatu ikafufuka, ikashine tena.
Ndio. Yes. Yes.
Hata leo ninasema tunaenda kushine, tunaenda kushine.
Ndio. Yes. Ndio.
Jesus name.
Hallelujah.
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 Waliona kama tumekufa, sisi hatujakufa.
Ndio.
Waliona ni kama tumeisha, sisi hatujaisha.
Yes. Ndio.
Waliona hatutaolewa, sisi tutaolewa.
Yes. Yes.
Waliona hatutapata watoto,
Ndio.
Yes.
sisi tutapata watoto.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Lazima tung'ae.
Lazima tung'ae.
Lazima.
Na leo waganga wasikie.
Yes.
Wasipookoka.
Yes.
Wasipookoka.
Yes.
Wasipookoka.
Yes.
Wote tutawashika.
Tap. Shindwe kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuja kwa mama yako wakati ulizaliwa. Wakaenda kwa mganga, wakaweka nguo yako kwa mganga, wakakuletea. Kupatio kutoka hapo unaenda kama mtu ajui njia.
Oh.
Huh? Ukitoka hiyo nasema hiyo nyota yako walichukua. Hiyo nyota ni yako. Nyota yako itakurudia.
Yes.
Yeah. Jesus name.
Amen.
Kama tumeitwa na Jehova na tukapatiwa ministry inaitwa Jesus Winner.
Yes.
For all nation. For all nation.
Nation.
For all nation means watu wa mataifa na mali ya mataifa na vitu ya mataifa itakuwa ya Jesus Winner na inarejeshwa kwetu.
Yote. Yes. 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 Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ambia shetani na hata today unaenda kupiga hapa.
Yes.
Hata bwana yako anarudi nyumbani. Bwana yako anakuja.
Yes.
Ndoa yako inarudi.
Yes.
Ndoa yako inarudi.
Yes.
Ndoa yako inarudi.
Yes.
Kazi yako inarudi.
Yes.
Biashara yako inarudi.
Yes.
Kazi yako inarudi.
Yes.
Hallelujah.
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 Are you there? Are you ready?
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Isaiah 14 number 27.
Isaiah 14:27.
Yes.
Kama Mwenyezi Mungu wa majeshi ameamua.
Aha, ngoja hapo kidogo. Kama Mwenyezi Mungu Jehova Mungu wa Israeli, Mungu wa Jesus Winner amesema na ameamua.
Ameamua. Yes.
Aha.
Nani atakayeweza kubadilisha uamuzi wake?
Nani atakayebadilisha uamuzi wake?
Hey.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sema amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Kama Mwenyezi Mungu amekata kauli na ameamua, tutabarikiwa,
Ndio. Ndio. Yes.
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 tutapata kazi,
Yes.
Yes.
tutaendelea,
Yes.
Yes.
tutainuliwa, waganga watakufa, washai wataisha, majini itaisha.
Yes. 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 Yes.
Nani atakayepika?
Yes.
Maliza hiyo mstari vizuri.
Kama amepanga kutoa adhabu, ni nani atakayempinga?
Yes.
Kama ameamua kutoa adhabu kwa wale wanakurogaga, kwa wale wanakumaliza, kwa wale wanafunga biashara yako, kwa wale wanapiga kipawa yako,
Ndio. Yes.
Yes.
kwa wale wanakumaliza, kwa wale walikupeleka kwa uganga, nani atakayepiga?
Yes. Yes. Yes.
Washai wa Nyeri na wa Murang'a na wa Kiambu na wa Naivasha na wa Nakuru na wa Kericho na wa Eldoret na wa Kakamega na wa Busia na wa Kisumu na Ukenya, Machakos na Kitui na Mombasa na Ukambani.
Yes. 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 Yes.
Jehova ameamua wote wanaenda kuangamia. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako, ninawashiria nguvu zako na uwezo wako juu ya watoto wako Mfalme, ukawakomboa, ukawaponya, ukawakomboa Mfalme, ukawatenganisha na nguvu zote za giza, maroho ya majini, maroho ya devil worship na kila magonjwa ikafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea taifa letu la Kenya Baba, ukaponya Baba, ukaionekania, kwa sababu ni Mungu naweza na hakuna mwingine kama Jehova, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Bye bye. Amen.